Hivi unafahamu kwamba hakuna kitu kigumu kama mtu kuota ndoto kwa lugha ya kigeni? Namaanisha hivi, itakapokuwa mimi na wewe tunaongea lugha ya Kiswahili, alafu kesho ukaja kuniambia kwamba mwenzangu, unapokuwa ndotoni ukiota huwa unaota unaongea lugha za Kichina na Kijapani, bila shaka itakuwa ni jambo gumu sana mimi kufahamu, kwa sababu watu wa busara na maneno yanayosema, ukitaka kuijua lugha ya mtu muulize ndotoni huwa anaota lugha gani. Ndoto ni jambo hujengwa na fikra, na fikra siku zote huathiriwa na mazingira ambayo mtu aliyopo. Utakapokuwa unakaa na Said Salim Bakhresa au Mohamed Dewji, si jambo gumu kuanza kutengeneza fikra kwamba kuna siku moja unatakiwa ushike milioni au mabilioni, kwa sababu watu unaokaa nao namba ndogo ya pesa wanaotaja siku zote huwa ni milioni au mabilioni. Huenda ni kwa sababu wao wana pesa nyingi kama mimi na wewe tulivyokuwa hatuna pesa. Na ukimwona mzazi anampeleka mwanaye katika shule binafsi na ili hali shule za umma zipo, tena mwanafunzi anaweza akasoma bure, maana yake mzazi anachochunga anachunga mazingira, ampeleke mwanaye katika mazingira yaliyokuwa sahihi ili aweze kutengeneza fikra iliyokuwa sahihi, na ikibidi akutane na watu waliokuwa sahihi. Kuwa utakavyokuwa, vile unavyotaka kuwa kesho, ni lazima ujiandae leo, na leo yako inatengenezwa na mazingira uliopo. Ukiwa uko katika mazingira sahihi, yatakusaidia kutengeneza fikra sahihi, na fikra sahihi na mazingira sahihi mara nyingi hutengenezwa na watu walio sahihi. Kwa hivyo unapokaa katika mazingira sahihi, utakutana na watu sahihi ambao kesho na kesho kutwa wanaweza wakakusaidia kuwa mtu sahihi au kufikia katika ndoto zako zile ambazo siku zote ulizokuwa ukiziota. Jaribu kuichukua na hiyo, huenda ikatuvusha walau tukafika Kizimkazi tukapate boflo na batata za urojo.